Vodacom, kazi ni kwako.
Ndugu wanahabari, naitwa Shabani Mdemu, ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi madereva Tanzania TADU, lakini pia kitaalamu ni dereva. Nawashukuru sana kwa kukutana nasi. Ninaye machache kidogo ya kuweza kusema. Ndugu zangu wanahabari, natambua tarehe 28 mwezi wa pili tuliweza kukutana katika ukumbi wa Lamada, lakini katika mwaliko ambao tulialikwa na wamiliki pamoja na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Paul Makonda. Ndugu wanahabari, mwaliko ule ulikuwa na malengo makuu mawili au moja kwa ujumla wake, kwamba hivi karibuni wamiliki wa vyombo vya usafiri kupitia umoja wao DACOBOA na UWADA walikaa na kutathmini na kuangalia ni namna gani ya kuweza kumwezesha mwalimu kuweza kusafiri katika mkoa wa Dar es Salaam bure. Lakini katika jambo la msingi, walimu hawa pia walipewa utaratibu wa kuweza kupanda magari hayo kwa utaratibu. Nafikiri tulikuwepo, wanahabari wote mlikuwepo. Tamko lile lilikuwa ni kwamba mwalimu atapanda gari ile kuanzia saa 11:30 mpaka saa 2 kasoro, kwa kuwa tunaamini muda huo ni muda ambao walimu wako madarasani. Tutoe wito kwa walimu wajali muda ambao wamewekewa na wazingatie kile ambacho tulikubaliana kwamba watakuwa na vitambulisho kupitia wamiliki. Sasa jambo hili kwa kuwa limepokelewa na wamiliki ambao ni waajiri wetu, ndio ambao wameamua kuiunga mkono serikali ya awamu ya 5 ya elimu bure, na wao pia wakaamua kutoa mchango wao kupitia Mheshimiwa Paul Makonda. Kwa utashi wake na uelewa wake aliona ni vema ashirikiane na wamiliki hawa kuweza kutoa huduma hiyo kwa walimu wetu. Lakini hatua hii imepokelewa na wadau wa elimu, imepokelewa kwa hisia tofauti. Wako wengi wanajaribu kuhoji walimu watazalilishwa. Hakuna dereva wala kondakta mwenye uwezo wa kumzalilisha mwalimu. Niwaombe sana, mpango huu ni mpango muhimu, na maamuzi haya waliochukua wamiliki sisi tunawaunga mkono. Tumeweza kusafirisha askari kwa muda mrefu bure, mbona hamkuonekana kwamba askari hao wanazalilishwa? Lakini jambo la msingi niseme, kwa upande wetu sisi madereva na makondakta, kwa kuwa maamuzi ni ya wamiliki, ndio wenye vyombo walioamua kutoa usafiri bure, sisi tumelipokea na sisi tumewapokea walimu kwa wito mkubwa. Hatuna ugomvi nao wala hatutahitaji kusumbua nao, isipokuwa tu anatakiwa mwalimu atekeleze wajibu wake wa kuonyesha kitambulisho bila kuwa na usumbufu. Yametokea mambo mengi, kuna watu wanatuchora kwenye vyombo vya habari, tuchora kama makatuni watumwa. Sisi hatuko hivyo. Mtu yeyote aliyopo kwenye ardhi ya Watanzania ni lazima athamini mchango wa mwalimu. Sisi sote tulioko hapa, hata nyinyi wanahabari, bila walimu na imani kabisa habari hizi msingeweza kuziandika. Tunatambua wako wengi wanajua, wanatambua, na kama kuna mtu ana wazo lingine ambalo wamiliki wameamua kusaidia walimu kupitia makubaliano na mazungumzo pamoja na mkuu wa wilaya Mheshimiwa Paul Makonda, basi tunaomba na huyo mwingine badala ya kupinga kwenye maandishi, ya kupinga kwenye magazeti, basi na yeye abuni namna jinsi gani serikali inaweza ikajenga shule pamoja na shule na nyumba za walimu nyuma ya nyumba ya shule, badala ya kupinga jambo endelevu. Tunapenda Watanzania wafahamu kwamba makondakta na madereva tunatambua umuhimu wa walimu.
Na mimi sina sababu ya kumuona kondakta wala dereva akimsumbua mwalimu wakati wa agizo hili ni la mmiliki. Sisi kama madereva, naomba tutambue hakuna jambo unaloweza kulipinga wewe ambaye umepewa kazi ile wakati mwenye chombo ameamua kupakia watu wake bure. Tumelipokea vizuri, ni waase makondakta, ni waombe madereva wote kwa ujumla. Tunatambua kabisa kwamba awamu ya tano lengo lake ni kutoa elimu bure. Wamiliki wao wameamua kupunguza adha ya walimu nao wapande bure. Naamini na sisi madereva, kwa sababu tunajitambua na makondakta wetu, hatuna sababu ya kubishana na mwalimu endapo tu atakuwa na kitambulisho. Naomba nirudie wito wangu kwa walimu. Muda ambao uliwekwa ndio unaotakiwa kuzingatiwa. Lakini kitu ambacho watu wanashindwa kuelewa ni kitu kidogo sana, kwamba takwimu inaonyesha mkoa wa Dar es Salaam tuna walimu 10,000. Walimu 10,000, 4,000 ni walimu ambao wanashughulikia kwenye shule zao za watu binafsi. Serikali yetu katika mkoa wa Dar es Salaam ina walimu 6,000. Sasa walimu 6,000 si wote watapanda bure mle. Kuna wengine wana magari yao, kuna wengine wapo jirani na shule, na kuna wengine hawahitaji hata usafiri wa kuweza kwenda hapo shuleni. Sasa tusichukue takwimu, tusiingize siasa kwenye mambo yanayolenga kusaidia jamii. Mimi nimpongeze sana Mheshimiwa Makonda, aendelee na juhudi zake, kwa kuwa dhamira yake si ya kubeba familia yake, bali ni ya kuwabeba Watanzania ambao wako ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu zangu wanahabari, ningependa kuchukua fursa hii kusema na wito mkubwa kwa madereva na makondakta. Mwenyekiti wao nasema, na napenda niwaombe, na sisi tutalifuatilia kwa kina kabisa. Hatutakubali mwalimu anyanyasike, isipokuwa tu wamiliki watambue ile tarehe 28 mwezi wa pili tulipokutana pale Lamada, niliwaambia tu kwamba ikipungua 3,000 2,000 basi usimsumbue dereva, kwa sababu hayo ni makubaliano ambayo wewe umekaa umelizia kama mmiliki na umeona ni bora iwe hivyo kuliko kutochangia mchango wowote kwenye taifa hili. Baada ya kusema haya, niseme elimu ni ufunguo wa maisha. Wote tutangaze jambo hili kwa upendo, tukatoe elimu inayoeleweka bila kujali maneno ambayo kuna watu wanataka kutukwamisha kwa maslahi yao. Asanteni sana.